Inafanyika hivyo.
Tulifanya hivi kwa sababu ya kulaza tofali. Ni kweli kama unavyosema, inawezekana lazima ukaweka na bondi ya kuziunganisha.
Kwani ukilaza tofali huwezi kuweka bondi?
Kwa sababu tutakuja kukasti baadaye na nani na zege juu.
Nachokueleza kwamba inaruhusiwa kufanya hivi kwa sababu unakuja kukasti juu.
Yaani kiutaalamu hairuhusiwi, lakini bado haina madhara kwa sababu ya height yake na ulazaji wa tofali.
Sasa sijakuelewa Kiswahili hicho. Kwamba hairuhusiwi lakini haina madhara.
Yani kama ingekuwa ukuta unaenda juu sana, ni kweli ni vizuri kuweka bondi. Lakini kwa sababu height yake ni less than 1 meter, baadaye tunakosa weka na nondo. Kwa hiyo kwa sababu haiko height ndefu na ni base ya zege peke yake nayo inakuwa imelalia kwenye hii na nondo zake, inakuwa haina madhara yote. Sio rahisi kuja kuachia kwa sababu ya hiyo casting.
Kulikuwa na sababu gani ya kufanya hivi?
Naam.
Kulikuwa na sababu gani ya kutokufanya inavyotakiwa?
Yani okay, kwa sababu tunaanza tofali. Ingekuwa tunasimamisha tofali, ilikuwa lazima tuzilock.
Ndio nakwambia kwa nini mlifanya hivi? Yaani kwa hiyo mlifanya makusudi.
Sio makusudi, yani haina madhara.
Ndio nakwambia kwa nini ukufanya inavyotakiwa?
Ingekuwa
Sababu ya kufanya usifanye inavyotakiwa.
kwa sababu tulikuwa tunalaza tofali. Kwa hiyo ilikuwa haina athari yoyote kwenye ubora wake.
Kwa hiyo na huku hamna athari.
Wapi?
Kote huku mlikofanya hivi.
Yaani huku kama ulivyosema ni kweli, baadaye tunachimba kwa maana ya hii eneo lote. Kule mwanzo ungekuwa umekuja tumeweka mbao, baadaye tunataka tuchimbe kwa ajili ya nondo lazima ziingie huku, na hizi zinapokuja huku haina athari kwa sababu ya height hii. Kweli mheshimiwa, kwa sababu ya upana wa tofali za kulaza, height ya kutoka hapa mpaka hapa chini kuna zege ambayo iko imara, haiwezi kuleta crack yoyote. Kwa hiyo ikija huku haina madhara.
Tutafika mwezi wa 10 mtasema tumekamilisha. Lakini baada ya miezi 6 mtu akija tutakuta kila sehemu imekatika. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo engineer, fanyeni kazi. Sasa kwa watu mbumbumbu wasiojua ujenzi wanaweza kuona kitu inaenda safi. Lakini huko mbele utakuja kupata hasara kubwa. Kwa mfano hiyo ngazi, katika kitu cha kwanza kitakuja kuleta ni hiyo ngazi inaenda kuachana na jengo. Haina connection na jengo. Lakini kote hata kule kwenye maabara unamsikia yule fundi, yani kwanza sio fundi, yani ukimsikiliza anavyoongea unajua sio fundi tu, ni mtu anahangaika na maisha tu, sio fundi. Kwa hiyo hebu tusimamieni hii miradi. Kuwahi deadline ni kitu kimoja, lakini majengo haya ni hela hii. Hii hela inakwenda. Yaani hao wasimamishe hiyo ngazi isiendelee kujengwa, isimamishwe, ibomolewe ikiwa bado mbichi, ili tofali hizo ziweze kutumika.